Mimi naitwa Faustin Kiaruzi, ni mkurugenzi wa soko la Bwera ambalo lipo hapo Majohe, mtaa wa Bwera. Soko hili tangu tulivyoanzisha mpaka sasa hivi hapa kuna mabadiliko kidogo. Mabadiliko ni kidogo kwa sababu kuna vitu au changamoto ambazo bado zimetukwamisha. Changamoto kubwa iliyopo kwanza ni miundombinu. Miundombinu yetu hasa ya barabara bado haijawa rafiki, kwa sababu wafanyabiashara wengi sana wanataka kuleta magari makubwa sana na bidhaa, lakini barabara sio nzuri sana. Kwa hiyo utakuta jambo hilo bado linatukwamisha. Pili, changamoto ya pili, hatujapata wafanyabiashara wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuleta bidhaa moja kwa moja toka shambani, na wakileta toka shambani moja kwa moja bei inakuwa ni nafuu. Kwa hiyo biashara ya kununua katika masoko mengine ya jirani inasababisha watu waje kuuza bei ya juu, kwa hiyo haileti tofauti na haya masoko mengine, na watu kuongezeka inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo hitaji letu ni kupata wafanyabiashara wazuri ambao wanatoa biashara kule moja kwa moja toka mikoani kuleta hapa, kwa sababu watauza bei ya chini, na wakiuza bei ya chini, anayekuja kununua hapa ataona hamna tofauti, ataona tofauti na kule kwingine. Kwa hiyo ataweza kubaki hapa hapa, hata kwenda tena mbali, kwa sababu kutoka hapa kwenda kwa mfano Kigogo anatumia shilingi 4,000, bodaboda 4,000 kurudi. Sasa hizo aziongeze kwenye bidhaa alizonunua, kwa hiyo lazima auze bei ya juu. Kwa hiyo tunataka kupata wafanyabiashara ambao wanatoka nje. Na kitu kingine ambacho kinakwamisha kidogo wafanyabiashara wetu hapa, wanahitaji kufanya biashara wengine kwa na moyo sana, lakini utakuta mitaji yao sio mikubwa, ni midogo, bado wanahangaika. Sasa ingefaa kama kutakuwa na mfadhili au serikali ikaweza kuwasaidia, maana wengi sana ni kina mama na vijana, kuweza kuwasaidia waweze kupata mitaji, waweze kuongeza na kuweza kuchangishana, wakaweza kuleta labda mzigo mkubwa, na yenyewe itasaidia zaidi. Changamoto nyingine ambayo tunaiona humu bado ni watu kupata taarifa, hawajapata taarifa. Kwa hiyo kama hivi vyombo vya habari vitaweza kutusaidia kuweza kutoa taarifa na watu waweze kutambua hili soko la Bwera kwamba lipo, limeanza, na kama limeanza litahudumia watu wa hapa jirani na watu wa jirani na wa nje kidogo. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa imesaidia zaidi. Na hili soko kiukweli linaweza kuwasaidia watu wengi sana, kwa sababu ukitoka hapa kwenda masoko yaliyo jirani, kwa mfano Kigogo ni mbali, kwenda Gongo la Mboto ni mbali, au kwenda sehemu nyingine ambazo wanaweza kupata mahitaji ya kisoko bado ziko mbali zaidi. Kwa hiyo utakuta watu wanaumia kupata mahitaji yao, na mtu anatumia gharama kubwa, matokeo yake maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo hili soko kiukweli likianzishwa, likiendelezwa vizuri, litakuwa ni mkombozi kwa kina mama wanaohangaika, kwa wanaacha watoto muda mrefu kwenda kupata bidhaa, na utakuta wakiwa hawahangaiki sana kina mama, unajua ndio wasimamizi wakuu wa nyumba katika mambo ya kimapishi kina nini. Kwa hiyo itasaidia familia kuboreka zaidi, hata kina baba ataweza kutulia nyumbani, maana kama vitu vinakuwa bei rahisi, inamsaidia hata baba kutulia na kupunguza mawazo na kuweza kuongeza maisha. Mimi wito wangu ni kuomba hasa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, kama walivyopita wana sera zao na kusema kwamba barabara itatengenezwa, ningeomba waweze kuitengeneza mapema kabla mvua hazijaanza, ili watu waweze kuleta bidhaa zao kwa urahisi, maana mvua ikinyesha kikweli barabara inakuwa ni mbaya mbaya sana, na watu hawataweza kuleta mizigo yao na bidhaa bado zitakuwa za bei ya juu. Ndio.
Zungumza na wananchi wa sasa, zungumza na wananchi wako na hasa wanaozunguka soko hili tunapoelekea mwishoni mwa mwaka. Unajua tuna sikukuu za Christmas na sema nao kuhusiana na uwepo wa mahitaji yote ya majumbani na hasa kwenye eneo la chakula na kadhalika.
Ninge washauri wa watu wote wanaokaa hapa jirani Bwera na maviunga vilivyozunguka Bwera wasihangaike sasa kwenda mbali, kwa sababu soko limeshakuwepo. Waje hapa wapate bidhaa zao kwa bei rahisi, na kama wanavyofahamu sikukuu imekaribia, bidhaa zitakuwepo. Tutajitahidi kuweka bidhaa zote ambazo ni za msingi ili watu waweze kuzipata hapa na wafurahie matunda ya soko hili.
Neno lolote la kumalizia na hasa ushirikiano wako na mamlaka za serikali hasa ngazi ya serikali mtaa.
Ningeomba serikali kuanzia chini mpaka juu, tunawasihi waje kwanza wao wanatembelea kuona mazingira yetu, pili waweze kusaidia kulipromoti soko, kwa sababu soko linapofanya kazi vizuri hata na wao wanapata faraja, kwa sababu nakumbuka hata kero ya soko ilikuwa ni kubwa tangu nyuma kabla hatujaanzisha hapa. Kila ukienda kwenye mikutano tunahitaji soko, na ni kweli hakuna eneo ambalo lilikuwa limebaki la kuweza kujenga soko. Kwa hiyo kujitoa kuweka ile soko, viongozi na ngazi watambue kabisa kwamba ni muhimu na wao waweze kuliwekea umuhimu kwa ajili ya huduma za watu wao.
Hebu maliza kwa kutaja namba yako ya simu. Umetoa wito pale kwa watu wafanyabiashara wakubwa kuweza kuleta magari na nini. Hebu sema sasa namna ambavyo wanaweza kupatikana watakaosikia taarifa.
Na wale ambao watataka kupata mawasiliano kuleta bidhaa zao, kwa sababu sisi tupo kila wakati usiku na mchana, mawasiliano yako wazi, itapata kwa namba 0786 892 630 au 0714 977 499. Hii ya Tigo ndiyo yenye WhatsApp. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana. Karibuni sana.
Mi kwa majina naitwa Sea Tumba Kazadi, ni mfanyabiashara mjasiriamali katika hili soko la Bwera ambalo liko hapa katika mtaa wa Kivule Majohe. Mimi biashara yangu kubwa hapa nauza dagaa nyama, nauza dagaa wa Bukoba, nauza kamba na nini, nauza dagaa kamba, nauza papa, nauza nguru, zote hapo ni biashara zangu. Hili soko la Bwera ni soko kubwa na watu wanaingia wa kutosha, ni zuri tu. Tuko wafanyabiashara wengi, wanawake kwa wanaume, kama mnavyoona bidhaa zetu, karoti, nyanya, nini zipo hapa. Tunafanya biashara nzuri, tunatamani kabisa wengine waje tuendelee kufanya biashara, kwa sababu hata vizimba vipo. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye mwenye kutaka vizimba vipo, bei zetu ni bei nzuri, ni bei rafiki sana. Unaona katika biashara zetu, mi hapa kama hizi dagaa hapa nauza, haina shida, tunauza kwa kiwango chochote, ili kwa kusudi sisi wananchi wa hali ya chini tuweze kupata kwa kiwango. Ikiwa hizi za 1000 zipo, ukitaka za robo kilo zote tunapima, hakuna wasiwasi. Hususani vizimba vipo, iwapo mtu yoyote atajitokeza kutaka vizimba, tunawaita waje tufanye nao biashara za kutosha, ili tuweze kufanya biashara, tushirikiane.
Hali yenyewe ya biashara ikoje?
Hali ya biashara ni nzuri, lakini changamoto katika biashara haziwezi kukosa. Wafanyabiashara wapo, changamoto zipo, na changamoto zenyewe zinazokuwa hapa zinatusumbua sana ni misingi midogo. Inataka, tulikuwa tunaomba kwa mbunge wetu mchapakazi, mfanyakazi mzuri Ojambi Masaburi angeweza kutembelea tena, kwa sababu yeye ndo alikata utepe katika soko hili. Kwa hiyo angekuja kututembelea tena katika hili soko letu, ili tuweze kujiunga wafanyabiashara tu wa soko hili la Bwera, tuweze kupatiwa mikopo, tuweze kujinyanyua kiuchumi. Biashara tunataka kufanya na tunazifanya, lakini misingi ni midogo.
Lakini tuko tayari kujiunga na tumeshajiunga tayari, watano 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 tumeshajiunga kwa makundi, lakini jinsi ya kupata hiyo mikopo inakuwa ni shida. Hapa tunaomba kama ingekuwepo, nisikike niangalike popote pale, mbunge wetu tusikie, Bwana Ojambi tusikie, mwanangu tafadhali uje katika soko letu, wewe ndio ulikata utepe Ojambi, na kuomba mwanangu uje, mbunge wangu uje tusimamie.
Uwekezaji uliofanywa huu na mwekezaji aliyowekeza kwenye eneo hili, ninyi kama wafanyabiashara, neno moja kwake ni lipi?
Mimi natoa shukrani sana kwa mwekezaji aliyowekeza katika soko hili, kwa sababu hapa eneo hili kulikuwa hakuna soko, kuanzia Viwege, Bomba Mbili, hapa Kivule, Lada, hakuna soko. Yaani sijui mwekezaji alifikiria nini, huyu mwekezaji aliyowekeza hili soko sielewi alifikiria nini, mpaka nampa big up sana. Mwenyezi Mungu amjalie sana. Jina lake maarufu sana tumezoea kumuita Bwela. Bwela ndio jina lake maarufu. Lile jina lake alilozaliwa nalo kwa wazazi wake hatulijuagi, tumeshazoea jina lake maarufu linaitwa Bwela, na mimi ndio nalolijua hilo. Mungu amjalie sana kwa kweli. Na nikisema Bwela ina maana wananchi wote wa kitongoji hicho wanamfahamu.
Serikali ifanye nini ili kumuunga mkono kwa wazo lake la kuanzisha soko eneo hili?
Serikali kwa kweli jitahidi. Kwanza kama serikali inanisikia, imuone huyu mwekezaji aliyojiwekeza hapa, alifikiria nini, aliwaza nini, ni mtu mwenye akili yake, aliwaza mpaka akatuletea soko hapa. Tulikuwa hatuna soko, wangekuja na wenyewe wampongeze palipokuwa pana mapungufu, wamsaidie serikali ili na yeye mwenyewe anajua mapungufu yapo katika biashara yake na soko lake, anayejua yeye. Kwa hiyo akiongea na serikali watajua na yeye na mapungufu gani, wangemsupport, wamshike mkono kwa hili alilolifikiria, naliona ni zuri sana, ni kubwa.
Asante.
Asante sana.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Samwa Kipongo, natokea soko la Bwera. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa hili soko letu. Limetusaidia sana sisi wakazi wa huku maeneo haya, kwa sababu moja, tulikuwa tunatoka usiku sana kwenda masoko ya mbali kufuata bidhaa, lakini baada ya kupata ili soko kwa kweli imetusaidia kwanza urafiki na nyumba zetu, tunaamka muda wa kawaida sana kuja sokoni. Tunashukuru soko letu ndo kama hivi unavyoliona mwandishi wa habari. Soko letu la bidhaa zote zinapatikana hapa hapa. Kuna karoti kama unavyoweza kuona rejareja na jumla, lakini pia kilo kwa kilo hapa tunauza, kwa mfano kama hizi karoti sisi tunauza zaidi ya masoko mengine. Sisi bei yetu ni rafiki sana. Kwa leo bei ya masoko mengine ni kilo ni shilingi 3000, lakini kwa soko letu hapa sisi tunauza kwa shilingi 2000. Leo ukizungumzia kwa habari ya nyanya, sisi nyanya ukifuatilia masoko mengine unakuta mpaka 35 mpaka 30 ngapi, 36, 38 huko. Lakini leo tumeleta nyanya hapa sokoni kwetu hapa kwa shilingi 35. Lakini bado kuna matunda pale. Tuna matunda ambayo bado bei ni rafiki sana. Kwa nini inakuwa bei rafiki? Inakuwa bei rafiki kwa sababu kwanza moja, tunataka kuwafikia kila mmoja. Kuna watu wengine walikuwa wanashindwa kula matunda. Unajua tunda la sasa la moto, nini hela imekuwa ya moto. Unakuta mtu anaogopa kula tunda. Lakini sisi tunajaribu kufanya hivi kwamba tupate kichache, lakini kila mmoja aguse guse. Hivyo basi tungependa kuendelea kuwakaribisha watu mbalimbali kwenye soko letu hili ili waweze kuja kupata mahitaji yetu hapa. Kwa mfano unapozungumzia Cholada, unapozungumzia labda wapi huku Bomba Mbili, unapozungumzia Kitunda, hii ndio soko kuu. Tunapozungumzia kwa jimbo letu la Kivule, jimbo jipya hili, hii ndio soko kubwa. Kwa hiyo tulitamani sana hata watu wengine taarifa ziwafikie kwamba sasa tuna soko kubwa, bidhaa zinapatikana zote hapa kwenye soko letu hapa. Hakuna bidhaa isiyo inayokosekana, lakini bado nafasi zipo. Kwa hiyo bado tunahitaji tukiwa wengi, nafikiri kwanza itatusaidia kiuchumi hata sisi wenyewe ambao tunajitafuta tafuta hivyo, lakini pia serikali isitusahau sisi serikali, kwa sababu tunajua kwamba kuna nimemsikia Mama Samia akisema kwamba kila mmoja atafikiwa. Kila mmoja atafikiwa. Kwa mfano nimesikia kwamba mama lishe ndio wakati wao, makundi maalum, lakini pia hata wakina mama pia na vijana wapo humu sokoni. Kwa hiyo tuna watu wa kila aina. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kama serikali itatufikia kwa urahisi sana hapa kwa kumtumia mbunge wetu tuliyemchagua kijana kabisa mwenye nguvu zake, akifika kwenye soko letu hili, na itamsaidia na yeye pia kumpromo kwamba ndani ya jimbo lake kuna soko kubwa ambalo ni la Kivule, ambalo ni Bwera, maana hakuna soko lingine zaidi ya hili. Hili ndio soko kubwa kwenye jimbo letu la Kivule. Kwa hiyo tunamtegemea hata mbunge naye akija kutusupport hapa, kutuletea fursa mbalimbali kama majiko, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nafikiri tunamshukuru sana.
Naitwa Mashaka Simon, nafanya kazi ya biashara ya kuuza matunda kama mnavyoona.
Na labda ni aina gani ya matunda ambayo?
Matunda ni machungwa na maembe Kama unavyoona hapa kuna machungwa na maembe madogo na maembe makubwa.
Na hali ya biashara kwa jumla ikoje?
Hali ya biashara namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa soko bado ni geni, ila linaenda vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda, matumaini yanaonekana.
Unadhani ni kitu gani cha kuboresha ili mambo yaende vizuri?
Cha kuboresha biashara zije kwa wingi, biashara zije kwa wingi, biashara zikija kwa wingi, natumaini soko litakuwa kwa ukubwa zaidi.
Kama wafanyabiashara, labda neno lenu kwa mwekezaji ambaye ameamua kufungua soko hapa, ni neno lenu ni lipi kwake?
Neno letu, awe na moyo huo huo, kama ameamua kuwekeza basi awekeze. Sisi tupo na tutafanya biashara. Ni hayo.
Tunaelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya, na ninyi mko sokoni, wapo wateja ni
Natumaini biashara itakuwa ni nzuri zaidi kuliko siku zote, kwa sababu siku za sikukuu huwa ni siku ambazo zimechangamka. Kwa hiyo natumaini biashara itakuwa ni kwa ukubwa zaidi kuliko sasa hivi.
Asante.
Asante.